Okay, all right. So nazungumza kwa habari ya rehema za Mungu. Rehema za Mungu au mercies of God. Nataka nizungumza hapo. Wengine mnaitwa majina ya mercy. Wengine mnaitwa majina ya rehema na hamjui maana yake. Wakati uliopita nilizungumza kidogo kwa habari ya neema ya Mungu. I touched kwa sehemu ndogo kwa habari ya neema ya Mungu. Na siku za nyuma nishakugusia juu ya upendo wa Mungu. Leo naye niguse kwa habari ya rehema, mercy of God. Mercy of God. Rehema za Mungu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Maombolezo ya Yeremia 3:22 na 23. Maandiko yanasema Maombolezo 3:22 na 23. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zake hazikomi. Maandiko yanasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kwa Kiingereza anasema it is of the Lord's mercy that you are not consumed, because his compassion fails not. Kwa wanapotafsiri neno kama huruma za Bwana, kwa Kiingereza tafsiri kama mercies of God. All right? 23 anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Na nifundishe, chukua kalamu vizuri andike. Maombolezo 3:22 na 23, ni huruma za Bwana, au ukiweza andika rehema. Kwa Kiingereza anasema it is Lord's mercy. Kwa ni sana kusema ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Alafu hizo rehema zake Mungu anasema ni mpya kila siku asubuhi. Kwa Mungu anazirenew kila asubuhi zinakuwa ni mpya. Alafu anasema uaminifu wako ni mkuu. Nataka nizungumze juu ya rehema za Mungu. Na kwenye hili somo nitagusia vitu vifuatavyo. Moja, atazungumza maana mbili ya rehema za Mungu. Maana mbili ya rehema za Mungu. Maana mbili ya rehema za Mungu. Lakini namba mbili nitazungumza juu ya sifa nne za rehema za Mungu. Nitazungumza juu ya sifa nne za rehema za Mungu. Alafu tatu nitazungumza njia sita za kuvuta rehema za Mungu. 6 ways in which you can attract God's mercy. Namna sita ambayo au milango sita ya kusaidia kuvuta rehema za Mungu kwenye maisha yako. Alafu na mwisho nitafundisha kwa nini unahitaji rehema za Mungu. Why do you need God's mercy? Takuwa naishia hapo. Lakini sasa Mungu wetu ni Mungu mzuri. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda. Maandiko yanasema ni Mungu wa rehema. So our God is good God. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Nitagusia hapo nikuoneshe. Maana ya kwanza ya rehema. Rehema ni huruma za Mungu zinazomfanya asitupe adhabu au hukumu tunayostahili. Rehema ni huruma ya Mungu au ni nguvu ya huruma ya Mungu inayomfanya Mungu asituhukumu au asituadhibu kwa adhabu tunazostahili. Kwa rehema ni nguvu ya Mungu au ni huruma ya Mungu inayomfanya Mungu asituadhibu au kutupa mabaya ambayo tunakuwa tunastahili kabisa. Maana ya kwanza, rehema ni nguvu ya huruma ya Mungu inayomfanya Mungu asitulipe mabaya au asitupe adhabu tunayostahili kupewa kwa haki. Ni kweli umekosea, unastahili uadhibiwe, lakini Mungu badala ya kuadhibu anazuia ile adhabu akupi. Kwa hiyo kinachomfanya Mungu azuie mabaya unayostahili kupata usiyapate, hicho kitu kinaitwa rehema. Kwa rehema ni nguvu ya kuzuia mabaya unayostahili kabisa kuyapata, lakini kinamzuia Mungu asikulipe mabaya na kupa mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana ya kwanza rehema ni nguvu ya Mungu.
Au ya huruma za Mungu inayomfanya asikulipe mabaya unayostahili kulipwa kwa matendo yako. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa ukifanya dhambi yoyote you deserve death. Lakini kwa sababu ya rehema Mungu ana withhold kifo, hakupi kifo. Anakizuia, anazuia mabaya sikupate. Tena mabaya hayo unastahili kwa haki yako, lakini Mungu anazuia yasikupate. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema ni kwa rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Kwa maana yake kama hamna rehema za Mungu wanadamu wataangamia. Kinachowazuia wasiangamie ni kwa sababu kuna rehema za Mungu zikisimama zinakuzuia usiangamie. Haya, kwanza kama nyepesi. Na mimi ni kwamba rehema za Mungu ni nguvu ya Mungu inayokuzuia kwenda kwenye uangamivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni maana kwanza rehema. Kwa unapozungumza kwa habari ya rehema za Mungu ni nguvu yake ya kuzuia kutoangamia. Kweli unastahili mabaya. Bwana asifiwe. Kweli umeenda umezini, unastahili upate ukimwi. Lakini kwa rehema za Mungu ukimwi hakupi na upate. Ilikuwa ni hali yako kabisa. Lakini because of mercy you don't get the bad thing you deserve to get. Bwana asifiwe. Anasema we are not consumed because of the mercy of God. Napenda version ya Kiingereza anasema it is of the Lord's mercy that we are not consumed. Mwanadamu hawezi ukasimama mwenyewe. Ukisema mimi nimesimama natosha, hautoshi. Rehema za Mungu zinakusaidia usiangamie. Rehema za Mungu zinakusaidia usipotee. If it is not for the mercy of God, no man could stand. Kama sio kwa rehema za Mungu, hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akasimama akasema kweli ni mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona maana ya kwanza rehema ni nguvu ya Mungu ya kuzuia kwenda kwenye uangamivu unaostahili kupewa. Lakini maana ya pili ya rehema za Mungu ni nguvu ya upendo wa Mungu inayomsukuma kushughulika na wanadamu, kuwatoa katika mateso. Ni nguvu ya upendo wa Mungu inayomsukuma Mungu kushughulika na wanadamu, kuwatoa kwenye mateso. Bwana asifiwe. Kuwatoa kwenye matatizo. Kwa ukiongelea rehema unaongelea nguvu ya upendo. Mungu anaguswa na wewe kusaidia kutoka kwenye shida ulionayo, kutoka kwenye shida inayokutesa, kutoka kwenye magonjwa ulionayo. Bwana asifiwe. So whenever you speak of mercy, you speak of sympathy, you speak of compassion. Unaongelea upendo, ni ile nguvu inamgusa Mungu kushughulika na wewe. Unapokuwa umechoka, hauoni chochote, hauoni msaada, hauoni njia, rehema za Mungu zinamsukuma Mungu kushughulika na wewe. Kwa hauwezi ukatenganisha rehema na upendo. Bwana asifiwe. Hauwezi ukatenganisha rehema na mguso wa ndani wa kusaidia mtu aliyechoka kalala. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu yuko very concerned na madhaifu yetu, yuko very concerned na shida zetu, yuko very concerned kabisa na mapito tunayopitia, yuko very concerned kabisa na majaribu unayopitia, yuko very concerned kabisa na hali mbaya ya uchumi unayopitia. Mungu yuko very concerned kwa sababu rehema zake ni kubwa kwenye maisha yetu.